Moja kati ya habari ni gumzo kwa sasa ni kuhusiana na kauli za afisa habari wa Yanga Sports Haji Sunday Manara, ambapo amekuwa akizungumza mara kadhaa kwamba ubingwa wa msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unakwenda Jangwani, ikiwa ni baada ya miaka 4 Simba akichukua mfululizo. Hivyo Manara anaamini safari hii ubingwa huu unarejea Jangwani, ambao wenyewe ni mabingwa wa kihistoria, wamechukua mara 27. Ni klabu ambayo yenye mafanikio zaidi katika ligi kuu kuliko klabu yoyote kwa maana ya mataji. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameandika, naongea kwa kinywa kipana na jeuri inayotokana na performance yetu, huku nikiangalia kikosi chetu, kisha nikiziangalia dhamira za wanayanga. Ubingwa wa msimu 2021 2022 utakwenda Jangwani inshallah. Narudia na kurudia na kurudia tena, Yanga Sports mabingwa mara 27 wa taifa hili wanakwenda kuongeza taji lingine la ufalme msimu huu inshallah. Namba na takwimu za sasa katika ligi kuu, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, squad yetu, mpango wa maandalizi yetu plus hali ya mwananchi. Nitaukana Utanzania wangu ni upendao sana iwapo tutashindwa kubeba ndoo yetu. Kumbuka Yanga Sports ndio champions of all time wa Tanzania. Tunajua raha ya ubingwa kuliko klabu yoyote nchi hii. Kombe la Premier League limemisi zaidi Yanga African kuliko sisi tulivyolimisi. So hilo kombe lenyewe haliwezi kukubali kuendelea kupotea njia tena this season. Kwanza kiasili mimi na mataji ni damdam na sipo Yanga kuuza sura. I repeat, nitavaa medali ya ufalme wa soka wa Tanzania msimu huu inshallah. Kitu kimoja niongeze, Yanga hii haiangalii matokeo ya timu nyingine kwa sasa, tunaangalia yetu. Haitusumbui wapinzani wetu wakishinda au vinginevyo. Wananchi, hizo sio shida zetu, tushavuka huko kitambo. Haya ni maneno ya Haji Sunday Manara kuhusiana na mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu 2021 2022. Ikumbukwe tu Yanga wanaongoza kileleni mwa msimamo wa ligi kuu kwa tofauti ya alama 8 dhidi ya watani zao wa jadi Simba wanaofuatia katika nafasi ya pili ambao wamezidiwa alama 8. Lakini bado kuna mchezo 11 kwa Yanga, kuna mchezo 12 kwa Simba Sports. Haijajulikana bado kimahesabu nani ataibuka bingwa, japo Yanga anapewa nafasi kubwa kuchukua ubingwa. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mulondo, producer wangu ni Edwin TZA.